TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله سبحانه وتعالى بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركها على محجة البيضاء ليلها كنهارها السواء لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلال، وكل ضلالة في النار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala. Rahma na amani zimuendee kiongozi wa umma Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yeye na watu wake na ali zake na wafasi wake na Waislamu wote watakayeshikamana na mwenendo wa Mtume Muhammad na suna za masahaba na waliowafuata masahaba na wanazuoni wa umma hadi siku ya Kiyama. Usi nafsi wa iyakum bitaqwa Allahi azza wa jalla. Naisihi nafsi yangu almuqassir almudhnib kumtii na kumwokopa na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, na nikiwasihi na nyinyi bila kuwalazimisha, kila umoja hasibu anfusakum qabla an tuhasabu yawm alqiyama wazinu anfusakum qabla an tuzana yawm alqiyama. Kila umoja apime nafsi yake kwenye mzani wa halali na haramu. Kila umoja wenu achukue matendo yake yatie kwenye upande fulani wa mzani, upande wa kulia, kisha aweke madhambi yake upande wa kusoto. Bali insanu ala nafsihi basira walau alqa ma'adhira. Kila binadamu anaijua nafsi yake. Swala zako wazitambua mwenyewe, saumu zako wazijua mwenyewe, nongwa za nafsi yako unazijua mwenyewe, husda zilizoko ndani yako unazijua mwenyewe. Jaa sahabiyu radiyallahu anhu ila nabii sallallahu alayhi wasallam, alikuja sahaba karimu kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, akhbirni mal ithmu, naambie dhambi ni kitu gani ya Rasulullah. Sahaba anataka khair, amekuja kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam yastafsir ani dhanb, muwasafat lidhunub, alamat dhunub, anamuuliza dalili za kujua kwamba hii ni dhambi, anamuuliza alama za kujua kwamba hili tendo langu au la jirani ni dhambi au sio dhambi. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, istafsi nafsak, laiti ungeuliza nafsi yako kabla hujaniuliza, kwani dhambi zako unazijua mwenyewe na dhambi za wengine unazijua mwenyewe, haswa katika jamii zetu. Alhamdulillah, twajua sana dhambi za majirani zetu, twajua sana dhambi za marafiki zetu, twajua sana dhambi za mashehe zetu, Twatambua sana dhambi za maimamu zetu, twatambua sana dhambi za viongozi wetu, twajua wanawake ambao hawana adabu na heshima, twawatambua wamalaya sana, lakini miskini dhambi zetu huwa hatuzijui. Kwenye vikao vya kahawa, kwenye vikao vya mijadala, dhambi ni za shekhe fulani, dhambi ni za rafiki fulani, dhambi ni za imamu fulani, dhambi ni za haji fulani. Uliwahi kuuliza nafsi yako, vipi dhambi zangu? Vipi hali yangu na Allah? Vipi dhambi yangu siku ya Kiyama? Uliwahi kujiuliza ulishazini mara ngapi mpaka waone mazinifu? Ulishajiuliza ulishaiba mara ngapi mpaka waone wezi? Ulishajiuliza ulishasengenya mara ngapi mpaka waone wenye kusengenya? Mara nyingi, ya maashara almuslimin, la tattabi' aurata nnas, msijishughulishe na kutafuta tafuta na kuchokonoa aibu za wenzenu. Fa innahu man tataba aurata akhihi, wa fi riwaya man tataba aurata nnas, yoyote atakayejishughulisha na kujua aibu na defo na kasoro za wandugu zake, za jamaa yake, za rafiki yake, za majirani zake, tatabaa Allahu aurata, Mwenyezi Mungu na yeye humpa nafasi, hufungua mlango, humfungulia kitabu cha Allah kuanza kufuatilia aibu zake na yeye. Waman tatabaa Allahu aurata, na yeyote ambaye Allah tafungua sijili kitabu chake na kuanza kumfuatilia aibu zake, fadahu Allahu fi jawfi baiti, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humfedhehesha ndani ya nyumba yake. Wangapi waliita watu mazinifu huku wakafumwa? Wangapi walituhumu uzinifu majirani zao huku wao wakabebesha mimba? Wangapi walituhumu wazinifu wenzao huku wakaziliwa na wanawake? Ni wangapi walitaja aibu za mabinti wa jirani wake wa nyumbani kwake, akabeba mimba na kazalia nyumbani kabla ya majirani aliyokuwa akiwataja. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu yawm alqiyama. Kila mmoja anajielewa, unajua dhambi zako, unajua upungufu wako, swala zako unazijua za usiku, sadaka zako unazijua, mali yako unaitambua, kizazi chako unakijua, swala za familia yako unazitambua. Wa daiman aqulu wa saaqulu wa saaqul, laqad qult wa aqul wa saaqul, nilishasema na nasema na nitasema. Ukitaka kujua nyumba ya mtu yoyote duniani, undhuru ila baiti, angalia msimamo wa nyumbani kwake, angalia msimamo wa mkewe, angalia tarbia ya watoto wake, angalia tarbia ya mabinti zake, angalia tarbia ya vijana wake. Wengi tuko hapa tunajua wake zetu wako wapi. Wengi tuko hapa msikitini tunajua mabinti zetu wameswali. Wengi tuko hapa msikitini vijana wetu tunajua wako katika mazingira gani. Wengine hata maasi ya watoto yetu unasema amefanya tu ile ya ujana tu, yanafutaga bangi ile ile ya ujana ya vijana, lakini kijana wa jirani yake yeye ndiyo mfuta bangi, ndiyo mlevi na ndiye muhuni. Tilka qismatun dhiza, huyu ni ugawaji wa dhulma. Kijana wake anakunywa pombe tu za ujana, lakini mtoto wa jirani ndiye mlevi. Anatembea tu, unajua mabinti sina wa siku hizi, lakini alhamdulillah anajitahidi, sio kama ule Aisha jirani yetu ule. Mwisho binti yako anabeba mimba kabla ya Aisha. Hii man tatabba Allah aurata an-nas tatabba Allah aurata wa man tatabba Allah aurata faddahu walau fi jawfi baiti. Laysa mawdhu' al-khutba al-yawm, mawdhu' al-khutba huwa ahmiyatu al-ilm. Khutba yetu ya leo nimetaka utangulizi kuisihi na kuiamsha nafsi yangu na kuamsheni nafsi zenu pia, ikiwa mada yangu pia itarudi huku huku tulikoanzia, ahmiyatul ilm. Kila siku huwa natoa hizi mada na huenda watu wakashangaa, hii mada ambayo ilitolewa juzi leo haitolewi kuzungumza ahmiyatul ilm, fadlul ilm bisifa, kwa sifa ambazo mmezizoea kwamba tazungumzia umuhimu wa elimu sana, nitaingia kwenye vipengele vya elimu sana, lakini kuna mada ya kielimu kwa kuwa masomo yameanza sasa. Nataka tuamshe nafsi zetu, nataka tujungue nafsi zetu kuhusu hali iliyotokea katika wiki hii ya watoto wetu kuanza shule. Ndiyo shule imeanza, elimu zimeenda kutafutwa, lakini Je, tuna plani ya hizi elimu tunazotafutia watoto wetu? Hizi elimu zitatushindikiza duniani na akhera? Hizi elimu zitafaa aliyoisoma na wazazi wake na ndugu zake na majirani zake na nchi yake pia. Hii elimu ina manufaa ya kumuweza kupambana na changamoto za ulimwengu wa leo. Allah subhanahu wa ta'ala ametujuza ya kwamba yarfa'u Allahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Hii inajulikana kwa kila mtu, sintofasili sana, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala humuinua wale wacha Mungu katika sisi na huwainua wale waliopewa ilmu. Bal akauliza mustafhaman, istifhamu liinkar, akiuliza ulizo la kukataa, akasema hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun innama yatadhakkaru ulul albab. Mungu pia aliuliza ndani ya Qur'an, ulizo katika lugha ya Kiarabu inakuwa ni ulizo la kukataa kabla hujajibu au hujajibiwa, maana yake umekataa. Hal yastawi alladhina, je, wanaweza kuwa kwenye kipimo sawa cha mzani? Alladhina ya'lamun walladhina la ya'lamun, wale wanaijua na wale wasojua. Innama yatadhakkaru ulul albab, kwa hakika watu wenye kumbukumbu nzuri ni wale waliopewa elimu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema kwenye hadithi, akasema kwamba ma yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fi din, Mungu akikutakia kheri hapa duniani na kesho akhera, Allah subhanahu wa ta'ala hukupa ilmu ndani ya dini yake. Lakini hii ilmu sio ya kuhifadhi vitabu na kuwa na ufasaha wa lugha ya Kiarabu na kuhifadhi Qur'ani na kumaliza mushaf na kusalisha tarawehi tangu siku ya kwanza mpaka ya pili hujakosolewa. Hafidhul mutqin bi kitabillah wala yutabiqu ayatan fi kitabillah fi hayatihi al-yawmiyya. Huyu hafidhi ambaye anaisoma Qur'ani ndani ya tarawih, lakini akitoka nje hutomuona amehakikisha aya moja tu katika maisha yake ya kila siku. Huyu sio hafidh. Hafidh huwa man hafidha kitab Allah adaban, khuluqan, ilman, sulukan, tarbiyatan, hayatan, fi jami' shu'uni. Mtu aliyehifadhi Qur'ani ya ukweli ni yule aliyehifadhi Qur'ani kiadabu, kitabia, kielimu, kimazingira, kimaisha, kitabia zake na wengine. Huyo ndio hafidhul Qur'an alladhi qasada Allah subhanahu wa ta'ala fi al-Qur'an walladhi qasada bihi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ndani ya hadithi zake na ndani ya mafundisho yake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kwamba hii elimu ambayo tuliipewa ni elimu ambayo itatushindikiza katika maisha yetu ya kila siku. Anasema Rasulu sallallahu alayhi wasallam, idha mata bin adam inqata anhu amaluhu ila min thalath. Binadamu akikata tamaa, wakimulipua katika maisha ya leo, wakiandika RIP, rest in peace, unajuaje kama anaenda kwenye peace? Ili jina ni la kikafiri pia nitalizungusia. Ni haramu kwa Muislamu kutia alama ya RIP au kutia rest in peace. Wengine mnatiaga RIP hamjue maana yake. Yaani aende kupumzika salama. Unajuaje wakati ametoka hapa na zina, na riba, na wizi, na chuki, tariku swala, na uchawi, na uzinzi, na kila uchafu? Rest in peace how? Vipi unamhukumu kwamba anaenda kupumzika salama? Hiyo salama ni ya kwako wewe. Allahu lahu daru salam. Daru salam ni ya Allah na anaimpa yule aliyeitumikia. Kwa hivyo idha mata bin adam, mkisha mulipua, mkisha muandikia rest in peace, kalmatun mubtadi'an kufuriyan, ni neno la bid'a la kikufuru la ukafiri ambalo linamuita kila yoyote anayekufa kwamba anaenda kupumzika salamu. Linafanya umma usijirejee, linafanya watu wasitumike na kufanya mema, linafanya watu waishi fi ghaflatin wa hum sahun, waishi katika ghafla na huku wamejisahau. Sisi ni watu wa rest in peace, ni watu tukifa tunaenda kupumzika. Utapumzika kule, kuna magongo, kuna nyundo kule, utapumzika. La dara lilmar'i ba'da almauti yaskunuha ila allati kana qabla almauti yabniha faman banaha bikhairin taba maskanuha waman banaha bisharrin khaba baniha. Hakuna makazi ya binadamu akifa isipokuwa yale aliyoyatayarisha na kuyajenga kabla ya umauti wake. Kama ulitayarisha makazi yako ya baada ya kufa vizuri, Taba maskanuk, utakuwa na maskani mazuri, utakuwa rest in peace. Lakini pia hiyo kesi hatuwezi kuijua kwa sababu hatujui siri zako baina kwa baina Allah, na hatujui makadara ya Allah juu yako. Waman banaha bisharrin khaba baniha, na yule aliyejenga vibaya kwa wizi, kwa ujanja, kwa chuki, kwa husda, tarku sala, somu za ujanja, hija hakuna, basi ujue kwamba wewe umepata hasara, hakuna ulichokijenga. Idha mata bin adam inqata min amal ila min thalath, anhu amaluhu ila min thalath, sadaqatun jariya, kile ulichokitoa kwa ajili ya Allah, kikubwa au kidogo. Wama ya'mal mithqala dharratin khairan yara wama ya'mal mithqala dharratin sharran yara satujazu alayhi inqata anhu amalu. Yani ukisikia inna lillahi, hapo haujatolewa kwenye kitanda chako cha fahari na kuweka kwenye mbao na chuma ambacho hakikupakwa rangi, kimepekwa tu, kimepitishwa tu labda verni kidogo na kidogo tu, kwa sababu wewe huna thamani tena, huna mali tena, wewe ni maskini tena. Chumba kizuri hakikufai, shuka nzuri sio ya kwako, kitanda kizuri sio cha kwako, mke wako haingie chumbani mpaka utolewe wewe. Umekuwa mzoga, juthatun hamida, umekuwa maiti yenye harufu mbaya, yenye haina thamani. Bursie hakuna, udiaspora hamna, haji fulani hakuna, mufti fulani hakuna, waziri fulani hakuna. Wewe ni juthatun hamida. Yakrauka aqrabu nnasi ilaik wa yakhafu minka aqrabu nnasi ilaik ya wartajifu fika minka aqrabu nnasi ilaik. Yule aliyokupenda zaidi mke wako duniani anakuokopa kwa sasa. Mtoto wako ambaye alikuthamini sana na kuona kwamba wewe ni shujaa, ukimpiga kofi na kwambia nitamwambia baba, kumbe baba mwenyewe hamshinde nguvu yule aliyomweka kofi, lakini ana imani kwamba baba anaweza. Hivi sasa na yeye anakuokopa, hakusogelee pia. Baba amekufa, juthatun hamida. Na kila aliyekupenda hapa duniani hakuthamini. Hapo sasa inqata anka amaluk, majengo yako, gari zako, ndege zako, thamani yako, pesa zako, akaunti zako, hahitaji mtu yoyote kuziblock. Tayari wewe ulishasika saini kwamba sio za kwangu, umetoa proclamation kwamba haumiliki kitu chochote duniani zaidi ya bati na mbao ambazo hazikupigwa msasa, hazikunyooshwa vizuri juu ya jeneza, unasubiri kukoshwa tu, hauna thamani. Maamali zako zote zinaondoka, ila sadaqatin jaria, yule maskini uliyomsaidia, yule yatima uliyomsaidia, yule jirani uliyomsaidia, yule mgonjwa ulionunua dawa, bila kusubiri na kushukurani kutoka kwake, bila kutegemea kwamba utasifiwa kwamba wewe haji fulani ni mfadhili na ni mkarimu. Huenda shukurani ya punda ni mateke, lakini kubali, kwa sababu katika falsafa watu ambao wanamchukia mtu sana katika maisha, naomba waliosinzia wainuke jameni, hii mada inanihusu mimi na nyinyi. Kawaida katika desturi ya binadamu, abghadhu nnasi ilaik au lak, watu wenye kuchukia, man ahsanta ilaik, ni wale uliowafanyia wema, kwa sababu yule ambaye hujamfanyia wema huwa anajifanya mwema mwema kwako kwa kutegemea one day, siku moja ataangukana na yeye na riziki, atapata riziki kwako. Lakini yule uliompa jana alafu leo umekosa cha kumpa, ndo atakuchamba zaidi kabisa. Au yule uliompa leo lakini haukumpa sawa na matarajio yake kwako, amekuja anahitaji milioni 1, umempa 500,000. Basi hawa ndio watu wabaya. Kwa hivyo toa sadaqatun jaria, usitegemee malipo kutoka kwa mtu yoyote. Au ilmun yuntafa bih, au elimu, mauidha, darsa, mashekhe, vijana uliowafundisha. Sasa leo elimu yako inasambaa, iko msikitini, msikiti ulioujenga, elimu ulioifanya. Na sio lazima wewe ufundishe, ulimfundisha kijana, ulimsaidia kusoma ilmu sharia, mwisho akaendelea na kawa mwanazoni mzuri ambayo ilmu yake watu yuntafa bihi, au waladun salihun yad'u lak, au mtoto bora ambaye atakuombea. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, elimu, japo nimezungumzia hivi vipengele, sio makusudio yangu mimi kwenye ilmu ya leo. Mas'alatu al-ilm, ma huwa thamanu al-ilm fi hayatina al-yawmiyya, ilmu shari', ilmu din. Mada yangu leo, mimi na wewe tukitoka hapa tuchukue nafsi zetu, mawazo yetu, falsafa zetu, matarajio yetu kwetu sisi na kwa watoto wetu na kizazi chetu. Hii elimu ya dini ya Qur'ani na Sunna, wafahamu salaful umma.
Hii elimu ya kuifahamu kitabu cha Allah na kufahamu hadithi za Mtume Muhammad na kufahamu mwenendo wa wanazuoni masalafi saleh waliotutangulia. Tunaposema salafi tunamwanzia nani? Tunamwanzia sahaba wa kwanza Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, Bilal bin Rabah, Abu Huraira, Muadh bin Jabal, Umar bin Khattab, Uthman bin Affan, masahaba Sa'id bin Musayyib, Abdullah bin Muhammad, Muhammad bin Shihab az-Zuhri, Qutaybah bin Sa'id, Bukhari na Muslim na Tirmidhi. Tunazungumzia wanazuoni Imam Suyuti bin Hajar al-Asqalani, tunamzungumzia Ibn Baz na Albani, tunamzungumzia Sheikh Yusuf Mahmud wa man sala ala nahjihim, watu ambao waliishi kwa kufundisha suna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sisi tunajiita masalafi kwa kujinasibisha kwa wanazuoni wa shekhe wema waliotutangulia. Leo Shekhe Yusuf ni salafi hakiki, ni salafi wa ukweli, kwa sababu kisha tangulia masalafi walioko katika watoto wake na mashekhe wenzake kwenye manhaji yake ni masalafi kwa kujinasibisha. Sasa hii ilmu ambayo ni urithi wa Allah, elimu ya Allah ambayo ni Qur'ani na urithi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pamoja na urithi wa wanazuoni tuliowatanguliza wote, ni kusema wanazuoni tabaka ya masahaba, matabi'a tabi'in na tabi'in wa man jaa hawla ba'dahum, Ibn Kathir, Imam an-Nawawi, Imam Muslim, wale wanazuoni waliotuwekea misingi ya ilmu. Hii elimu ambayo waliichokea, hii elimu ambayo waliihudumia, Ibn Taymiyyah, Imam Malik kapigwa mpaka kavunjwa mikono, mzee wa watu amekufa, hawezi kusema Allahu Akbar, ila hawezi kufunga mikono kwa kutetea sunna. Ibn Taymiyyah amefia gerezani, Ibn Baz Albani amekufa, ameishafukuzwa nchi zote za Warabuni, hana pa kwenda, hana pa kuelekea kwa ajili ya kuitetea sunna ya Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wa daiman ukiona mwanazuoni wa sunna hana misukosuko, ujue kwamba na kasoro. Ya bunai, Amru bin Ma'ruf, Luqman al-Hakim alimwambia mtoto wake ndani ya Qur'ani, amru bin ma'ruf wanhi 'anil munkar wasbiru 'ala ma asabak inna dhalika min azmi al-umur. Alimwambia kijana wangu, kataza mabaya, amurisha mema, kuwa mvumilivu kwa yale atakayokusibu, inna dhalika min azmi al-umur. Anasema hilo litakuwa la muhala, lazima litakuwepo. Kwa hivyo wanazuoni wote wa sunna, akitukanwa, akichambwa, wewe angalia msimamo wake, angalia elimu yake, muachie Allah. Yeye ndio Allahu yahkum bainana fima kuna fihi nakhtalifu. Allah ndiye atatuhukumu siku ya Kiyama. Lengo la hutuba ya leo, Sheikh, alimun, mwanazuoni katika jamii, imamu wa msikiti hutoa mawaidha sawa na mazingira anayoyaishi. Fi hadathun gharibun, kuna tokeo limenitokea hizi siku tatu za nyuma kuhusu ilmu. Nilipoenda kufundisha kwenye mahadul ilmu shar'i, elimu kwenye mahadi ya kielimu ambayo inapatikana nadhani nyote mnaijua Kiange. Mahadul ilmu shar'i ni mahad ina kipengele kama vile markazi mnavyoijua, ina sehemu ya elimu ya kizungu na ina sehemu ya elimu ya dini. Istaghrabtu, samihuni asatidhati, samihuni talabati, naomba wanaimu wanihurumie wenzangu ambao wanafundisha pale, na naomba pia wanafunzi wanivumilie ambao wanasoma pale, ikiwa nitawagusa kwenye nafsi zao. Nimejitahidi kupitia mustawa al-a'la, mustawa cycle superieur ya kwanza na la pili na la tatu, yani 11, 12 na 13. Indi qaima, niko na listi ya wanafunzi. Kama mwalimu kabla ya kufundisha lazima nifanye apel. Nikaongeza kitu kimoja, masmuk, unaitwa nani? Ananambia. Unazaliwa wapi? Ananambia. Na unaishi wapi? Ananambia. Ma li hadha alqaum la yafqahuna haditha, hii jamii yetu haielewi jamii. Masikitiko yangu na lengo langu, samahani, naomba radhi, hakuna mtoto wa tajiri klasi zote tatu, wote wako upande wa kizungu. Upande wa dini hakuna mtoto wa tajiri, hakuna mzaliwa wa Kiriri, hakuna mzaliwa wa Rohero, hakuna mzaliwa wa Kigobe, hakuna mzaliwa wa quartier VIP ambazo tunazijua. Sitaki kutaja majina, hadith wala haraj, taja usimalize.
Je, katika hizi kartie hakuna mahaji? Hakuna Waislamu? Hawana watoto wenye kusoma dini? Hawana watoto wamefikia kiwango cha kuingia dini? Lakini unapokwenda kwenye upande wa kizungu, mimi mtoto wa haji fulani, mimi naenda Kibenga, mimi natoka Rohero, mimi naenda Kigobe. Kwenye mahadi dini shar'i hakuna hata yule anayeomba rifti ya kuelekea Kigobe, Rohero, Gatoke, Charama, Chawapi, wote ni Buterere, ni Mtakura, ni Bukirasazi, ni Kinama, ni Waislamu wanaishi katika hiyo mitaa Buyenzi tu na Kinama na Mtakura. Waislamu wa Kibenga watoto wenu hawezi kusoma dini. Waislamu wa Rohero watoto wenu hawasome dini. Waislamu wa Kiriri watoto wetu wakisoma dini ni haramu. Waislamu wa Charama mko wapi? Watoto wenu wajue dini, wajue Allah, wajue sunna za Mtume Muhammad. Kweli tunapenda dini Waislamu au tumekuja kufanya exercise hapa msikitini? Bali sisi mtoto yoyote wa akili haruhusiwe kwenda kusoma elimu ya dini hata humu ndani ya Buyenzi na hiyo Mtakura na Bukirasazi. Mtoto akiwa anatoka wa kwanza somo la kwanza mpaka la sita, inaonekana huyu atatokea engineer na mganga mzuri sana. Lazima baba tauza shamba, tauza kuku, tauza kitanda, ampeleke kwenye maisha. Chuba hilo. Chuba hilo na msalaba. Unaenda kujenga, ugiye kuba kichubahiro chawe we Muislamu kwa msalaba. King School wanapiga Bikira Maria toka asubuhi mpaka jioni, mbele ya kuingia shuleni na kutoka shuleni. Bali imefikia vijana Waislamu wamechukua watoto wao wanawakabidhi interna za wabikira, za wapasta, za wasenyeri, wanaimbishwa shapure asubuhi na jioni, Maria waramse, Maria raia mweranda, raia Maria, Maria watu wapi ki. Alafu haji sijida kubwa, hija kukosoa mashehe, mjinga mkubwa. Juzi nilizungumza neno akasema hili neno limewagusa watu. Muislamu yoyote ambaye anahisi kwamba ili mtoto wake aendelee vizuri, ili mtoto wake atokee filosofi, falsafi, tabibu, mganga, engineer, ili mtoto wake awe chubahiro, ni kumpeleka kwenye masomo ya msalaba. Wewe ni mjinga. Penda usipendi, ridhia usiridhie, stahamili tu, ukweli unauma. Ikiwa ni mimi mjinga. Hatutokaa tunawachagulia maneno wakati nyinyi hamchagulie maneno Allah, hamchagulie maneno dini ya Allah, hamchagulie maneno elimu ya Allah na mashehe zenu. Watoto wenu mahaji wako wapi? Nani na haji? Nani tajiri wa Burundi ana mtoto amehifadhi Qur'ani? Nani tajiri wa Burundi ana mtoto ana sunna? Kuanzia vazi lake, sijasema vaa kanzu, basi hiyo jeans hiyo imekatwa isipite jicho la mguu. Ana sunna ya ndevu kwenye mwili wake. Nani amejipanga kwamba angalau basi watoto sita apate umoja amehifadhi kitabu cha Allah, apate umoja ambaye atasimama hapa asikilize hutuba ya mtoto wake. Nyote mnataka waengineeri, Generali Salumu, waziri fulani. Yani tangu mupate waziri mkubwa wa chama, ministre, generale, hivi kila Mswahili yote anatamani mtoto wake atamrudilia kuwa generale, mkubwa wa chama, waziri, mbunge, kapitene na nini, ili kifika wakati wa komibua aseme kwamba nakataa shekhe fulani hafaye, anayefani fulani. Ujihisi kwamba ulizaa. Wale wote sayusaluna anhu yawm alqiyama. Ikiwa hatuna uwezo wa kuwajaji viongozi wetu, huwa wanachaguliwa na vijana hudathaul asnan, wanachaguliwa na watu ambao wamepewa vyeo duniani. Sasa mtu akiona kwamba huyu ana uwezo wa kumweka huyu na kumtoa huyu, anajihisi ni heshima. La, wanabilukum bishari wal khairi fitna wa ilaina turjaun. Mwenyezi Mungu anaweza kukupa mtihani hapa katika khairi au katika shari, na mwisho marejeo yote ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Aqul ma tasma'un, astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwa tawwabur rahim. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi, wassalatu wassalamu liatamman liakmalani ala sayyidil anbiya'i wa imamil mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa ala kulli man ihtada bihadihi wastanna bisunnatihi ila yawmiddin, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, mimi najua ninapohutubu watu huwa wanajidoga kwamba nawachukulia muda, Lakini nakuwa na mengi ya kuwafikishia, kwa hivyo nitajitahidi kujikosoa kadri ninavyoweza. Lakini mada yangu ilikuwa ni kubwa zaidi. Imam Ibn Qayyim rahimahullah alitaja baadhi ya mambo mengi, alitaja mambo 20 ya tofauti ya mali na cheo cha kidunia na elimu ya Allah. Anasema, sintosoma kwa sababu nikisoma nitawakawizi, nitajitahidi kufanya mukhtasar. Anasema mali yako wewe huwa wewe ni mchungaji wake, lakini elimu yenyewe ndiyo inakuchunga. Hiyo ni faida ya kwanza. Mali yako ukitoa sana itapungua, lakini elimu ukitoa sana inaongezeka. Sheikh akisoma kakaa nyumbani akafunga mlango, baada ya miaka 5 aya zote zimeruka na hadithi zimeondoka. Lakini akiwa anatoa darsa anafundisha, elimu yake inapanda. Anasema hii mali mtu anakuwa na wasiwasi nayo kila siku kwamba itapungua, na ana hofu kabisa kwamba mali yake itaongoroka. Lakini elimu ukiipata unatulia, hauna wasiwasi, elimu yako imetulia. Hii mali watu wanakupenda kwa kuitamani wewe, lakini watu wakukupendea ilmu wanakupenda kwa kukupenda wewe mwenyewe. Hii mali uliompa jana anaridhia, usipompa leo anasahau kama ulimpa. Lakini elimu ukimpa leo, hata kesho ukufata anajitahidi muonane tena ukamuongeze, na ile uliyompa anaikumbuka. Kama ni swala bado anaswali, kama ni saumu bado anasaumu. Hii elimu ni kinga Waislamu. Hii elimu sio kitu cha kuvamia. Elimu ukiwa nayo watu wanakuhitaji wao, viongozi, wafalme, matajiri. Ukiwa shekhe mwenye kujitambua, ukipiga piga milombo kwa mahaji watakudharau, lakini ukienda ukatafuta riziki yako mkononi kidogo kidogo, wasijue aibu yako. Afatul alim talabul mamum. Kosa la kwanza la imamu na shekhe ni kuwa na mkono wa kunyosha kumamuma. Watataka usome aya zinazoendana na mawazo yao. Kiwa ni imamu nalipwa na haji fulani, mzinifu, mzinzi, ana vimada huku na kule, anakula riba. Ukitoa mawaidha ya riba na uzinzi, kesho kutwa mshahara unachelewa, mwezi wa pili haupata, na kuambia biashara zangu haziendi vizuri. Wewe si unajifanya unasema sema wazinifu, na mimi mzinifu. Kwa hivyo hii elimu ni kinga kwa kila binadamu ambayo alipewa. Na ningependa niwakumbushe, kwa sababu mada ni ndefu, kitu kikubwa ambacho tunapaswa kuzingatia ni kwamba kitakachotusaidia baada ya kuondoka hapa duniani na bado tungali duniani ni hii elimu, na elimu tutaiachia umma, na elimu tutaiachia watoto wetu. Mtoto sijakataa, mimi ni katika watu kwenye manhaji zangu, masomo nayo yajenga yote, mtaniulizia. Najitahidi pawe dini na dunia, kizungu na elimu ya dini. Lakini hii mijitu inayejua Vifaransa vingi na Vingereza sana, haijue surati al-Fatiha, dua ya kuingia, mpaka liwaziri nasimama kukaburi la baba yake, Vifaransa vingi, hana uwezo wa kuombea dua. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu wakram nuzurahu wa nawwir mudkhalahu waghsilhu bima'i thalji wal balad. Yani mtoto wake amesoma kizungu sana, enjeni ametoka Ufaransa, daktari, yani bingwa, anapasua ubongo, anapasua roho. Ule mtoto wa shehe fulani, haji fulani, ule daktari ni wa kwangu. Lakini huyu atakushindikiza bubu bubu, na ukila vibaya saa ya kuswala atapotea, yuko na janaba hajakoga, amekumbuka yuko kilioni. Wapo wanakimbia kwa sababu wana majanaba. Ana siku nyingi haswali, na huenda kaenda Ulaya akipata demu wa kizungu anaritaji, anarudi na msalaba, au anakuja na suruali nusu kiononi. Jitahidini watoto wenu, ameenda kizungu, mtilie madrasa ya jioni basi, shekha amfundishe dini nyumbani, mpeleke samdi dimanshi akasome dini. Jitahidi. Huyu unafiki wa Islam, wa aqulu wa indi auladi, siko na wasomea kwa sababu na mimi nimezaa, ni mzazi mwenzenu, mimi sio ngumba, nimezaa. Elimu mnazotuonyesha, dini zenu za hapa msikitini na makanzu na kukosoa na vikao vya kamati, hatumtake imamu fulani, muadhini fulani, tubadili hivi maendeleo ya msikiti. Wewe unaendelea maendeleo ya msikiti, anza maendeleo ya nafsi yako wewe. Nyumbani kwako pabaya, watoto wajinga, bangi nyingi, wasenge wamejaa. Tununua chakula tunawapa wasenge chakula. Nasema kwa hiyo lugha muielewe, si mko nao nyumbani. Pendeni dini, mapenzi ya uhakika. Watoto sita hakuna hafidh, watoto sita hakuna anayeswalisha.
Watoto 6 hakuna anayejua kuweza kusalisha tarawehi nyumbani. Watoto 6 hakuna mwanadini hata mmoja. Alafu kila siku unataka kujionyesha kama wewe ndio unakwenda dini, unakosoa dini, unataka maendeleo ya dini. Sometime kuna wakati unakuwa kwenye hivyo vikao vyetu vya sijui uongozi wa Kiislamu, sijui kama ni uongozi wa Uislamu wa dunia au wa dini wa nini, sijui. Saa ya swala mlikuwa 20 kwenye kikao, kwenye makarri COMIBU, kwenye kitengo cha COMIBU, baraza la masheikh. Saa ya swala wale watu wanatuambia masheikh mnatupeleka vibaya, tunataka maendeleo ya jamii. Vraiment you know that Vifaransa na Vingereza vingi huwa wakisema qad qamat as-salati qad qamat as-salati, hatuwaonagi. Si tabia yake kuswali. Maendeleo yake ya jamii ni apate cheo, kesho aitwe kwamba yeye ndio representant legal wa inara kubwa na fupi na ndefu katika jamii. Ya akhi, kaif anta madha tuhsin qimatu al-insan ma yuhsinu. Thamani ya mtu ni kile anachokiweza katika dini yake, katika maisha yake ya kidini. Msidanganye Allah kwamba mnapenda dini. Na waombeni, na mimi simdanganye Allah kama anaipenda dini. Ikiwa sijatamani kuona manabii wote waliotangulia walikuwa wakijiombea dua, wanaombea wa min dhurriyati. Ibrahim aliomba hivyo. Sintoingia kusoma aya, hatutotoka hapa. Ayubu alayhi salatu wasalam, baba yake Yusuf alayhi salatu wasalam, manabii wote, Rabbi ij'alni muqima salati wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal dua. Kisha tunakuja kuzaa vitoto ambavyo havina adabu na mashehe, havina adabu na familia, vinatoa talaka hovyo hovyo, vinaonja wanawake huku na kule. Yani sunna anayoijua ni sunna ya kuoa wanawake wengi katika dini. Yani kuna mahaji na waintelektueli na viongozi ambao hawakubali lolote katika dini ya Kiislamu zaidi ya kuoa wanawake wengi katika dini. Yani sunna zote tumezimaliza mpaka uende kwenye sunna ya wanawake wengi. La takunu dhawaquna. Wengi ni wanataka tu fursa ya kuonja wanawake tofauti. Hamna dini, pendeni dini. Kuwa waziri haikatazi kupenda dini. Waman akhir khutbah man qala lakum anna talib alilm yuhtamu alayhi bilfaqr. Nani aliwaambia kwamba mtu akisoma dini lazima awe maskini? Ndiyo, akiwa tajiri ni mwizi. Iba na wewe na usome hiyo elimu. Kasome hiyo elimu kisha uwe mwizi mwenye msomi kuliko kuwa mwizi mzinifu, muhuni, alkasus, mujarrab, sekesike kama sekesike kama nini. Iba katika elimu. Acheni ujinga. Mtu anakuambia mtoto wangu akienda kusoma dini atakuwa kaombaomba, ataishi kwa sadaka msikitini. Nani aliwaambia kwamba shehe halime? Nani aliwaambia kwamba shehe afanye biashara? Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya biashara, tena sio yake, anamfanyia mtu mwingine. Wa iyakum mashayikh wa talabatul ilm, na nyinyi mashehe na viongozi wa dini na maimamu, la tuibu islamakum, msiaibishe Uislamu wenu. Mashehe wangapi wako Ruvumera wanafanya biashara? Mashehe wangapi wako kwa Sioni wanafanya biashara? Mashehe wangapi wako Kinama huko Mabukirasazi au Mabuterere au kule Gihanga wanalima mpunga? Mashehe wangapi wafugaji? Nani aliwaambia shehe afanye biashara? Nani aliwaambia shehe afuge? Nani aliwaambia shehe ajishughulishe na kilimo? Nani aliwaambia kama ukisha kuwa shehe ulikuwa mekanisie mzuri, unaacha kipaji chako, garaji na spana unavitupa, we ni kukaa asalamu alaykum warahmatullahi, shehe wangu vipi hali bwana? Hapana, nyinyi hamkusomea vikao vya ludo na ligara. Chakarikeni, chafukeni, pambaneni, muwe vizuri, mtoe hope, matarajio ya wale walio nyuma yenu. Mengi ninayo siwezi kuyamaliza leo, na mengi yananihusu mimi. Mimi ni dhaifu kuliko nyinyi. Haya niliyoyatoa nimeyatolea nafsi yangu, walakin Allahumma inni balaghtu, ewe Mola wangu nimefikisha. Waliyuballighu alhadhir alghaib, alokuja mfikishie ambayo hakuja. Tujirejee nafsi zetu Waislamu. Uislamu wetu uko vibaya, Uislamu wetu unaenda vibaya, na hakuna kitakachotupa heshima ya Uislamu zaidi ya kusoma ilmu sharia. Mashehe zetu watu waheshimu kwa sababu hatujui thamani ya elimu. Haujui mtu mpaka pande mimbar amechoka vipi, amekula fimbo ngapi, ameteseka kiasi gani. Lakini kwa kuwa hamjui thamani, mnajisi kwamba hii mitoto ambayo mnaifuga haijue aya, haijue dua ya kutoka nje wala ya kuingia wala kuna nini. Ndo kesho kesho kutwa kisha pata mali, akifanya accident ya kwanza ya pili, Baba, ungenitizamia tukatafuta Mujafara akatusomea, mimi naona kuna kitu, kuna mkono wa binadamu, kila cha inashika kishikiki. Wewe una mkosi, haujui dini, hauombe dua, haubariki mali yako. Hawa sijakataza elimu ya kizungu jamani, sijakataza watu kutafuta ilmu, wala sijatafuta ukabila kwamba Waislamu wasisome masomo ya Wakristo, lakini hakikisheni dini ya watoto wenu mnaihifadhi, kwa sababu hata wao wanapokuja kwenye masomo yetu wanahakikisha na kuwatahadharisha, tunawatuma kusoma, sio muwe Waswahili. Ongezeni masomo ya Waislamu. Kwa nini chua hilo? Mnakosa nini? Ina mtaji gani nyinyi ambayo hamna? Mnakosa umoja. Mkifanya association na kujenga masomo ya ukweli, mtauana, mtarogana, mtatoana wahidan tilwa al-ukhra, na wa mwisho atakufa yuko kitandani. Tumokope Allah subhanahu wa ta'ala. Jamii yetu tunaijua, tunajuana vizuri, hakuna cha kutafuta huku na huku. Acheni ukabila, acheni ujinga katika dini, acheni chuki baina yetu, hatutoendelea. Mtume sallallahu alaihi wasallam angekuwa na dini kama ya kwetu, wallahi leo hatungekuwa Waislamu. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu yawm alqiyama, pigeni msasa nafsi zenu, msubiri siku ya kiyama. Ni siku ngumu, hesabu ni ngumu. Acheni kutoa hukumu kwa wenzenu kabla hamjajitizama nyinyi. Acheni dini pewe nafasi yake jameni, katika maisha yetu, misikiti yetu, uongozi wetu. Mtawaliwe na wale waliokuwa bora, waliokuwa wacha Mungu. Muoe wale waliokuwa bora, waliokuwa wacha Mungu. Muoze wale waliokuwa bora, waliokuwa wacha Mungu. Wawe viongozi. Yani kila kitu nyumbani kwako, akija kijana, tizama hali ya dini yake. Dunia inakuja tu. Mtu wa dini leo haoe, utaambiwa mtoto bado anasoma. Akija vakansie anaoa wiki ya kufuata, masomo yameisha. Yani nitasema nini, niache nini? Waislamu, muokopeni Mwenyezi Mungu. Sheikh Salafi, ogopa Mwenyezi Mungu, na nyinyi ogopeni Mwenyezi Mungu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Allahumma arina haqqan haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. Allahumma ya muthabbit al-qulubi thabbit qulubana min ma'asiyatika ila ta'atik. Allahumma ya muqallib al-qulubi qallib qulubana min ma'asiyatika ila ta'atik. Allahumma unsur al-islam wal muslimina fi mashariqi al-ardi wa magharibiha. Allahumma izz al-islam wal muslimina fi Filistin. Allahumma ansur ikhwanana al-mustad'afina fi Filistin. Allahumma ansur ikhwanana al-mustad'afina fi Gaza. Allahumma wahhid kalimat al-muslimina fi kulli makan. Allahumma ansur al-muslimina wal muslimat fi al-mustad'afina fi kulli makan. Allahumma arina haqqan haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma arzuqna husna al-khatima. Allahumma arzuqna husna al-khatima. Allahumma arzuqna husna al-khatima. Allahumma habbib al-islam fi qulubina. Allahumma habbib al-islam fi qulubina. Allahumma habbib ilmu ash-shar'i fi qulubina. Allahumma habbib al-islam fi qulubina. Allahumma rabbana atina fi ad-dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa aqim as-salah.